Hello, hello, hello. Fans wote wa Senior Dave, thank you, thank you, thank you very much and welcome to this updates channel. Ni wenu Senior Fred, but kuna issue zenye waga zinaleta watu kukasirika. Kwa mfano DCI Fred hana furaha. I can actually tell you this for sure. Senior Dave, DCI Fred hawana furaha kabisa kwa sababu ya mafans wachache ambao hawana asante ama hawa appreciate jitihada zote zenye wanajaribu kufanya. Unaona? Hawa watu wamepitia shida nyingi kwa hii mission. Unaona? Hii mission, I can tell you, si mission rahisi na ni life threatening mission, si mission ya kwenda tu then you just move. Na Fred of late amekasirishwa na fans ambao kazi yao ni kublame. Unaona? Kwa mfano tumeona kwamba waling'ang'ana baada ya kutoka mikononi mwa hao majangili wakaweza kufaulu, hata wakawa neutralize, na yule alikuwa anajidai anajiita mfalme kuweza ni kuliangushwa. Unaona? But watu hawaoni ya kwamba wanadhani pale ilikuwa walkover. Wale ni majangili wenye hawajali, kuua kwao ni kama kuchinja ama kukanyaga mdudu mwenye ako chini. Unaona? Lakini watu hawaoni hivyo. Unaona? Watu wanafikiri tu ni mali mtu ameenda akapita tu mlango akafungua mlango na akaingia na akatoka. Hao jamaa wamepitia hali ngumu kwa hizo siku chache wamekuwa huko kwa bahari. Unaona? Waking'ang'ana jinsi wataweza kutrace na kujua mali hao majangili wako na kujua michoro zao zote na wakaweza kufaulu. But unakuta fan anaanza kuongea na kutukanana, ni kama ile mchango ambao anatoa inafanya anakuwa na kiburi. Unaona? Fred, DCI Fred, Senior Dave Ndolo walihatarisha maisha yao kwa kuenda kwa ile eneo, unaona, wakaweza kuwapata mfalme ambaye alikuwa ni kama alikuwa mdogo wake Bravo, unaona. Na ukiangalia alikuwa na jeshi ni katika hiyo area, hata ninashindwa, yani serikali iko wapi actually? Watu wanatawala venye wanataka na kuhangaisha watu bila kufanyiwa chochote. Hiyo ni kitu serikali inafaa kufuatilia zaidi, unaona. Na mkiangalia vizuri hiyo mission, hata wakati hawa Bravo kabla Bravo hajaweza kushikwa, anapita pale amebeba mtu kwa bega na watu wamekaa tu hawashughuliki. Hakuna hata mtu anataka kujua huyu mtu mwenye amebebwa ni shida gani yako nayo. Anapita katika watu amefunga uso, watu ni kama walikuwa washawajua na wakawachana nao. Na hata tuliona hiyo, kuna afisa ambaye pia alisaidiana na kina Ndolo kumshika yule Bravo. Unaona huyu afisa pia venye alikuwa anaongea anasema wamejaribu juu chini kuweza kutrace huyu Bravo lakini wamelemewa. Unaona? Huyu mjamaa alikuwa na network. Bravo ni mtu anafanya kazi na wakubwa kwa serikali venye alijidai mbeleni. Kwa hivyo ni mtu ukidili naye pia unachunga sana. Kwa sababu bado that's why ulikuwa unapata watu wanashikwa na wanatoka. Unaona? Na wasaliti pia ni wengi. Unaona? Despite all that, wajamaa wamejaribu juu chini, wakaingia katika hizo maeneo wakawashika. Unaona? Wakapata yule jangli mfalme, ambapo Mungu anafanya kazi. Ukiangalia jinsi Dave, Fred na Ndolo na hata director Elvis hatutamsahau, waliweza kuponyoka mkononi mwa wale wa jamaa. Yaani ile wisdom Mungu aliweza kutumia through Dave, unaona, na Ndolo, unaona, wakawazuzu hao wajamaa mpaka wakachanganyikiwa, mpaka wakakuwa confused kidogo. Wale watu walikuwa hata wangewaua, unaona, hawakuwa watu wazuri. So na ninasikia vibaya, kuna mmoja kati ya wale majangili, yule mjamaa ambaye mara ya kwanza alichukua gani ya Fred na akaingia naye kwa maji, na baadaye pia ndiye alikuwa anasisitiza anataka kina Fred waweze kumalizwa. Huyo mjamaa alitoroka kwa kijana kajangili huyo, sidhani kama aliweza kuangamizwa, ni kama alitoroka. Fan, kama uliona kitu tofauti unaweza comment hapo chini.
Kwa wale fan walifuatilia, but mi naona alitoroka. Na huyu kwanza nilikuwa na mauchungu na yeye kwa sababu hakuwa anataka chochote, alikuwa anataka Dave waweze ni kuangamizwa, unaona. But despite ile shida yote akina Dave waliweza kupitia, watu wengine wetu kama mafans wa Senior Dave tuoni hivyo, unaona, tunafikiri tu ni kitu rahisi, ni kama movie. Hii si movie, hii ni kitu reality, unaona, hii ni kitu reality. Hawa jamaa wameifanya ikakuwa ni kama movie, but ni kitu ambayo ilikuwa hatari zaidi, unaona. Kama kuna watu wanasemanga movie, hii ilikuwa reality, unaona, hii ilikuwa reality, na pale ukishutiwa si movie, ni hivyo umeangamia. So kuna fan ambaye amekasirisha Fred, ati anamwambia usipoua huo mjamaa usirudi Nairobi, mbaki huko Mombasa, mkufe huko. Hebu imagine, unaona? Anajiita Wanjala. Mtu yoyote ambaye anajua Wanjala mwambie hiyo mdomo haitamsaidia. Unaona? Kuna mwingine pia Fred anasema alimtumia sijui ni 5000, anaanza kumsomea ni kama anataka. Fred ako pale kufuata sheria pia, unaona, si kuua peke yake. Na kuna point ambayo Fred amesisitiza akasema kwamba kuua Bravo sio suluhisho peke yake. Inasemekana kwa hiyo area, hiyo maeneo kuna watu wengi ambao bado hawajulikani mahali wako, lakini idadi inajulikana ni watu 105. Unaona? Sasa hao watu ukiua huyu mwenye amejua mahali wako, mtawezaje kuwapata? So information yenye Fred anaambia fans wa Dave ni kwamba watulie. Unaona, anajua kile kinaendelea. Unaona? Huyu mjamaa tayari Bravo amefinywa, na baada ya kufinywa ametambua mahali hao watu wako. Unaona? Kwa hivyo the next step ni kwanza, very soon mtaweza kujua ama kusikiza ni nini kiliendelea, kama kwa hao watu 105 wameweza kuokolewa wote ama kuna wengine hawako hai. Juu wengi ni wale wameweza ni kuliangamia katika hizo maeneo, courtesy of huyu jangili Bravo. So Fred anasema kwamba kumuua sio suluhisho peke yake. Amefinywa na in the process ya kufinywa ameweza kufanya watu already watu sita wengine wameweza ni kuokolewa. Unaona? Aliweza kutaja mahali wako na wakaweza ni kuokolewa. So wale wengine ndio bado wanafuatiliwa waweze ni kusaidiwa mahali wako. Sasa angeuawa ingekuwa aje? Watu waache blame game na kuongea mbaya. Unaona? Kuna kitu pia DCI Fred amesema kwamba already huyu Bravo akalishwi kwa station moja. Unaona? Kwa hivyo huwezi ukifikiri utaenda kumpata hapo, hakuna. Na ako mikononi mahali ambapo hawezi achiliwa. So mafans wote wa Dave msio na wasiwasi, Dave atakuwa sawa, Fred atakuwa sawa, Ndolo na Elvis watakuwa sawa. As long as huyu mjamaa bado ataweza ni kufungiwa kabisa, asiweze ni kuachiliwa. Na Fred ametoa sure ya kwamba kweli ako mikononi mwa mtu ambaye hawezi kumwachilia. So mjamaa anasema si akalishwi pale au si ati ameenda kulala pale kwa sel. Mjamaa anashikwa kushikwa. Mjamaa amefinywa, analia kama mtoto. So Bravo ana bahati. Na kwa Charles, wewe ulikuwa afisa wa serikali lakini ulisaliti hata serikali ambayo imekuajiri. Kwa hivyo wewe mambo yako hatuoni. Unaona? Ulishika mtoto wa mwenyewe, msichana ambaye hana hatia, yeye alikuwa mfanyikazi, ukamchukua ukaacha akarepiwa mbele yako, msichana wa wenyewe, unaona? Na mpaka sasa hivi msichana mkaenda na yeye. So kwa majaliwa yake Mungu msichana atapatikana. Unaona? Let's hope ako safe mahali popote hako, hata kama kwa mkono hakuna chochote kibaya kitamfanyikia. But Charles, no, your days are numbered. Hakuna mahali utatoroka, hakuna mahali utaenda, utashikwa. Unaona? Na ukishikwa wewe mambo yako kalas. So fans wake David, please, hawa watu wamepitia traumatizing situation, tuwacheni kuwatukana, unaona, ama kuambia mambo mabaya. In fact tunafaa kuwaombea na kuwashukuru na kuomba waweze kurejea Nairobi wakiwa salama, ili waweze ni kutulia. Unaona, hiyo kazi si rahisi, tukubaliane hapo, hiyo kazi si rahisi. So Mafans please kindly mwache kuwa inhuman. Wale wanaongea mbaya tafadhali tuache. Unaona? Wamewashukuru sana Senior Dave, Ndolo, DCI wamewashukuru sana kwa ile support mmewapea, na ni kweli ile support fans wamekuwa wakitoa. Fans mnafanya kazi ya maana, na washukuru on their behalf. Endeleeni na hiyo roho, muweze kusupport ile kidogo uko nayo. Tuko over 330,000. Kila mtu akitoa hata kama ni 10, hata kama si wote watatoa, itakuwa pesa kidogo ya kuweza ni kusaidia Dave, unaona, kuendelea na kazi nzuri ya kuweza kusaidia wale ambao hawana mtu wa kuwatetea. So thank you very much fans, and kindly mimi sihitaji support yoyote, ile kitu naomba tu ni usubscribe hapa ili tuweze kusaidiana katika kupeana updates venye mambo inaendelea. Mimi nitakuwa nikifafanua zaidi kile kinachoendelea. But fans kindly please, kama una feel ya kwamba kuna kitu nimeongea imekuudhi, naomba msamaha. Unaona? Na kindly kama kuna kitu yenye ninahitaji kurectifyiwa, comment hapo chini, nitaweza go through hizo comments na tutaweza kuwasiliana. Otherwise wale wanaendelea kusupport Senior Dave, endeleeni na hiyo roho na Mungu awabariki sana. Thank you, thank you, thank you very much.